Aya, yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku ya kwanza na mara nyingine tena nakuletea kijiji hichi hapa. Kijiji natupa kijiji hichi hapa. Mwenye bahati yake atawahi, natupa kijiji. Mwenye bahati yake atawahi. Kijiji hichi hapa na kitupa. Natupa kijiji hichi hapa kwa thamani ya shilingi milioni 50 tu, pesa za Tanzania. Nyumba hii hapa. Hichi ni kijiji. Kwa wale ndugu zangu Wachaga, twendeni chini huko mkaone sehemu ambayo unaweza ukaweka mazao, ukaweka ng'ombe, ukapanda migomba. Kijiji hichi hapa na kileta kote huko. Hichi ni kijiji. Twendeni huko ndugu zangu Wachaga. Ili eneo lote ninalopita, ninalokanyaga lote huko kwenye mazao. Hichi ni kijiji kama unavyoona. Hii hapa kijiji hichi hapa nakileta kote chini huko kama unavyoona, kwa thamani ya shilingi milioni 50 tu. Huku kote huku na kona huko. Mazingira yote unayoona hayo, mazingira unayoona yote hayo, kwa thamani ya shilingi milioni 50. Yaani mazingira yote kwenye migomba, kwenye nini, kwenye nini, kote huko kwenye miogo. Unakuja huku kuna mazao ya miogo kama unavyoona. Wale ndugu zangu Wachaga, wale ndugu zangu watu wa Mbeya, watu wa Kigoma, hizi ndo sehemu zenu hizi. Nyumba iko mjini kabisa ni. Hii nyumba bana naileta kwa thamani ya shilingi milioni 50 tu, pesa za Tanzania. Sina tamaa mimi. Sina tamaa kabisa. Njoo angalia nyumba hii hapa, eneo lake hili hapa kubwa kabisa kama unavyoliona, kwa thamani ya shilingi milioni 50 tu, pesa za Tanzania. Kote kule kama una mifugo na nini, mazingira yote unayoona, mazao yamekubali. Nyumba ziko mbili ndani humo, vyumba vyote ni takribani vyumba vingi sana. Tunazunguka. Hichi hapa ni choo chetu cha kwanza, kimeandikwa tu choo cha wanaume, choo cha wanawake, choo stafu. Umeona? Hii ni sehemu kama store. Jamaa anatupa mji wake huu, anataka arudi kwao Kigoma. Anatupa mji wake, anataka kurudi kwao Kigoma. Hii ni store kubwa na vile vile. Hii ni store kubwa. Nyumba yetu ndo hii kama unavyoiona, bonge la jumba, kijiji hichi. Kijiji kinaitwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nakuletea nyumba hii hapa ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala. Kata hii ni ya Chamazi. Hii nyumba inapatikana kabla ya Mzambarauni, kutoka stendi Mzambarauni kuja kwenye nyumba hii hapa unatumia mwendo wa dakika zisizopungua dakika 2. Kama unakwenda na gari za Saku unashuka stendi. Ukishashuka stendi unaingia katika nyumba yako. Nyumba ndo hii hapa. Hichi nacho ni chumba cha nje, ndio maana nikasema kijiji. Nilivyokuwa nasema kijiji nilikuwa namaanisha kijiji hichi hapa hichi. Natupa nyumba hii. Hichi ni kijiji kwa thamani ya shilingi milioni 50. Wale ndugu zangu Wachaga, hii sio kuacha. Wale ndugu zangu wanaopenda nafasi kubwa. Pole sana mjomba. Pole mumia. Mazingira ndo haya kama unavyoona. Nyumba inaitwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kwa thamani ya shilingi milioni 50 pesa za Tanzania. Na kuletea nyumba hii hapa. Mazingira ni mazuri kabisa mdau wangu. Mazingira ni mazuri. Mazingira ni mazuri kabisa. Mfumo wa maji kisima ni hichi hapa kama unavyoona. Maji yanapatikana mdau wangu. Kama unavyoona kisima ni kizima kabisa, kinafanya kazi kama unavyoona mdau wangu. Mazingira ndo haya, sim tank juu. Haya, twenzetu sasa ndani kwenye nyumba kubwa. Ndo tunaingia sasa kwenye nyumba kubwa kama unavyoona. Hapa ni sitting room. Sitting room kubwa kabisa ya kibabe kama unavyoona. Mazingira ni mazuri. Hii hapa ni master. Hii hapa ni master mdau wangu. Kama unavyoona master ni kubwa kabisa. Mazingira mazuri. Hii ni master.
Master safi kabisa kama unavyoona mdau wangu. Hichi ni chumba kikubwa kabisa ambao ni master. Bei ya kutupa kabisa ni shilingi milioni 50 pesa za Tanzania, shilingi milioni 50 pesa za Tanzania. Tukitoka hapo sitting room na master, tunakuja huku kuna chumba. Sina tamaa, naitupa hii bei, naitupa kwa bei ya kutupa kabisa. Nyumba naitupa hii hapa. Chumba kingine hichi hapa cha pili. Huyu mwenye chumba hichi choo chake ni hichi hapa. Huyu choo chake ni hichi hapa. Chumba chetu cha pili choo chake ni hicho hapo. Unaweza ukabadilisha ukafunga ukatoa hapo ukamtobolea pale ikawa ni master moja kwa moja. Huyu mwenye chumba hichi hapa, mwenye chumba hichi hapa kama unavyoona mda wangu, chumba chetu cha tatu hichi, chumba chetu cha tatu nakupa maelekezo. Choo chake ni hichi hapa. Bwana, naitupa hii nyumba kwa thamani ya shilingi milioni 50. Daktari Dalali Hakwea Hakwea, bonge la jumba kabisa ili hapa nalitoa. Dining ndio hii hapa. Nimetoka sitting room, nimetoka katika vyumba. Hii hapa ni dining room kama unavyoona. Nyumba kubwa kabisa, ni bonge la jiko ili hapa, jiko la ndani, bonge la jiko kama unavyoona. Bonge la jiko kabisa. Hapa pamefungwa, kuna store, kitu kama hicho, store kubwa kabisa. Ni nyumba ina store nyingi. Huu ni mlango wa kutokea uani, mda wangu. Mlango wa kutokea uani kama unavyoona. Hii kuna sijui tunaita ni store, sijui tunaita ni nini. Bwana, tena mtihani. Nyumba ina mambo mengi. Milioni 50, kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Service charge 30,000. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Utakavyokubaliana na mwenye mali, kumbuka kutoa 5% ya dalali Daktari Hakwea Hakwea. Njoo patane vizuri kulinda maslahi ya dalali Hakwea Hakwea. Kuna hichi hapa nacho, sijui tukiteje tena hichi hapa. Utakaye kuja kununua ndio utajua mwenyewe matumizi yake. Tunatoka tunaingia kwenye nyumba hii hapa hii. Kwenye nyumba hii hapa ambayo huku kuna jiko jingine kubwa ili hapa. Jiko jingine kubwa kabisa ili hapa kama unavyoliona. Unaweza ukaamua mwenyewe kubadili matumizi. Ufanye matumizi gani? Jiko kubwa kabisa ili hapa. Ukitaka kutengeneza chumba na sitting room, kazi ni kwako, kazi ni kwako. Hii hapa ni dining au hichi hapa ni chumba. Chumba unaingia jikoni. Umeona? Kwa maamuzi ni ya kwako, nini cha kufanya. Nyumba ina eneo kubwa kabisa, kiwanja chake kina ukubwa wa square mita zisizopungua 900, square mita 900. Kiwanja chake kina ukubwa wa square mita 900. Njoo chukue nyumba mda wangu hii hapa. Nyumba kali. Twenze tu nje maana leo nimeanza ndani, twenze tu nje. Nimeanza ndani, twenze tu nje ukapate kuona. Location ya nje ni kama unavyoona. Mazingira yake ya nje ni haya hapa. Hii ndio location ya nje kama unavyoona mda wangu. Mazingira ya nje ndio haya. Haya hapa, haya ndio mazingira ya nje. Kwa majirani, mazingira yako vizuri kabisa, mazingira yako sawa. Huyu anaingia getini kwake, huyu anaingia getini kwake, huyu anaingia getini kwake. Nyumba yetu ni hapa. Kwa thamani ya shilingi milioni 50 tu. Service charge shilingi 30,000, 5% kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Asanteni. Goodbye, nawapenda sana.